Niwatambulishe jambo mkilifanya mtakuwa mnapendana sana. Akasema afshu salamu bainakum, enezaneni sana salamu. Na ni kosa kubwa mno Muislamu mwenzako kukutolea salamu ukawa hujaitikia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amiri Shuara Ahmad Shauqi anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani farfa' li nafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umru thani. Tumswaleni Mtume Muhammad. Sheikh Qasim Ibn Yahya, Shekhe wa kata ya Ndagoni, wa fadilatu Sheikh Saleh ibn Khamis, Shekhe wa kata ya Jojo, wa fadilatu Sheikh Shauri ibn Khatib, Shekhe wa kata ya Baleni, fadilatu Sheikh mkuu wa Tariqatul Qadri min Mafia Jazira Sheikh Rashari, fadilatu Sheikh Mufti Jazira, shekhe wetu mkuu wa wilaya ya Mafia Sheikh Yusuf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwapa moyo huo huo wa kuwaona mnaowaongoza na kuitikia pale ambapo mnapoitwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, nizungumze machache nikae chini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hawakutani watu katika mambo ya kheri kama hivi walivyokutana, isipokuwa Mwenyezi Mungu anawatuma malaika, nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani, kashusheni rehma zangu katika hayo maeneo. Kwa hiyo siku ya leo Mwenyezi Mungu kashawatuma malaika, nendeni Tumbuju chini ya mwembe. Kuna watu wameacha kazi zao wamekuja katika kunitaja mimi hapo, nendeni kawashushieni rehma na wasikilizeni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua tulioliomba leo alikubali na atufanyie wepesi mambo yetu. Na dua la leo limekusanya mambo mengi, mambo ya riziki, mambo ya shida na mambo mengine. Lakini nizungumze kidogo katika masala yetu ya kukutana hapa siku ya leo, ni kwamba ili eneo tumepewa sisi Waislamu kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu. Ndugu yetu binti Yusuf na kaka yake, jina lake silijui, nalijua anaitwa sijui Mkwende, jina lingine nani? Muhammad ibn Mbwera, lakini hilo ukitaja humpati, umalizie na nani? Mkwende. Sasa mimi namuita Mkwende, watu wengi wamfahamu. Wamekaa na kutafakari, wakaona haya maisha, ipo siku sisi tutaishi, tutaondoka, kwa sababu sisi wote tuliokuwepo hapa baada ya miaka 100 hamna mtu hata mmoja hapa. Yaani hapa kama kutakuwa kuna shughuli hapa chini ya mwembe, waumini wapya, shekhe wa wilaya mpya, walimu wa madrasa wapya, mashekhe wa kata wapya, wote watakuwa wapya baada ya miaka 100. Si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 na 70, ndo umri wa ummati wangu. Ukizidia zaidi ya hapo unatembelea ofa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tulikuwepo hapa, kuna watu hapo kwenye ofa, kuna watu hapo kwenye danger zone. Na maanisha baada ya miaka 100 sote tutakuwa hatupo. Mwenyezi Mungu sote atuingize peponi yaumul qiyam. Kwa hiyo mashekhe hawa baada ya kukaa, shekhe na shekhati wake baada ya kukaa na kufikiri, Wakasema hivi vyote hivi ipo siku sisi tutaviacha. Na hii ni hatari kubwa. Maeneo ya Tumbuju ni dili na ni mali, mukawaza kufikiria mukayaacha, kwa sababu Waarabu wanasema arruzu yughayyiru nufusu, ubwabwa unabadilisha nyoyo. Ubwabwa huu sio ule mchele, walimaanisha fedha. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Philosophy of Life wanasema four things can change the human behavior. Hivi vitu vinne vinabadilisha akili na mawazo ya mwanadamu. Ukimwona mwanadamu kabadilika tabia, hivi vitu vinne ndo vikuu. Aidha ulikuwa na tabia njema, baada ya kuvipata hivi vitu vinne ukawa na tabia mzuri, au ulikuwa na tabia mzuri, baada ya kuvipata hivi vitu ukawa na tabia mbaya. Ya kwanza wakasema ni money, kwa maana ni fedha. Na ukitaka mtu umjue tabia yake ipi, mkabidhi fedha, mpe kama milioni 50 hivi, bwana nenda sana, hebu shika hii kwanza, ndio utajua huyu bwana yupoje. Kwa hivi tunadanganyana kabisa, kwa sababu kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna mtu alikuwa akija kuswali, akisikia salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, anatoka mbio anaondoka zake, kisha maliza swala tu. Siku akamwita yule mtu Mtume akamwambia, bwana, nakuona mbona ukimaliza swala unaondoka tu haraka? Akasema sio hivyo Mtume, tunavyoishi nyumbani, nguo ya stara ukajihisi upo comfortable kabisa, nguo ambayo utajihisi upo vizuri uswali, ni hii moja tunatumia na mke wangu. Kwa maana nirudi nyumbani nimpatie hii nguo ajisitiri mwili mzima. Baada ya kujisitiri mwili mzima, mimi nichukue vinjenga vyangu nende nikalime shambani. Kwa maana nawahi na wewe aiwa, na yeye aiwahi alasri, ndio maana natoka mbio nikampe hii miguo. Ina maana ni dhiki kiasi gani? Akamuuliza yule mtu, sasa unasemaje? Akamwambia, mimi basi naomba niombee dua nipate mali. Akamwambia, utaweza? Taweza. Mtume akamwombea dua. Alivyomwombea dua yule bwana akaanza kufuga, wakawa wanyama wake wale wanazaa mapacha mapacha. Ndani ya miaka miwili mitatu ana bati la ng'ombe kubwa tu. Sasa yule bwana ikawa baada ya swala tano anazipata nne, yupo kwenye machunga huko. Baada ya swala nne anazipata tatu, yupo kwenye machunga. Baada ya swala tatu mbili zilikwenda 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 zilikwenda, mwisho wa siku hana hata moja. Wakabidi wamwite bwana, wakamuuliza, bwana wewe vipi, mbona hatukuoni? Ah, hivi na hivi na hivi. Akaona sasa huu mtaa ushakuwa sio, wananisumbua kutwepo na wanyama, makundi ya wanyama anayo, dua la Mtume nafanya kazi. Akaona wana Kiswahili cha sasa wanasema wananizingua. Akahama katika mji akaenda zake katika mji mwingine. Si kazi, kuna muda wewe Mwenyezi Mungu hakupi mali, anakujua. Kuna muda inabidi ushukuru hivyo ulivyo. Cha kwanza ni money. Cha pili wanasema ni authorities, kwa maana ni mamlaka yanabadilisha. Si kazi, una tabia mzuri, upo vizuri, ufokei watu, huna majisifu, huchukui wake za watu, hapo upo umetulia na nini, hujapewa cheo. Si kazi unapokea simu hapo kwa sababu hujapewa cheo. Cha tatu wakasema ni friends, marafiki wanapoteza, wanabadilisha tabia nani? Ya mwanadamu. Ndio maana mwanasaikolojia anasema ukiona watu wamefatana sehemu moja, hawa watu 60% tabia zao wanafanana, 40 ndo kila mtu na zake. Ya nne na ya mwisho ni ndoa. Sasa hawa walikumbana na kitu cha fedha. Haya maeneo ni dili kwa Tumbuju Pwani, na mtu asiokuwa na akili sikaza na walaumu. Baada ya kupata hela wakala maisha, hali zao ngumu. Asiokuwa na nini? Na akili. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wakaamua, wakakaa, wakatuita viongozi, wakasema hili eneo ambalo walipokaa hawa watu mpaka limezunguka humo mpaka pembezoni za nyuma mpaka barabarani limeenda mpaka kule, wakasema hili eneo tunalikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mama yetu aliyetoka ambaye ni Bi Mwehu pamoja Na sisi wenyewe tunajitolea kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri hawa wazee. Lakini pia hii si hapa, tunao pia ndugu zetu ambao waliona wakaona ili shamba wampe nani? Mwenyezi Mungu. Tuna babu mzee Ndewa hapo, tunamfahamu, ametoa eneo na akaanza kujenga msikiti, na msikiti sasa hivi hupo na watu wanaswali, na hapa pote watu wanaswali katika maeneo yale, na yeye huko alipo Mwenyezi Mungu pia amjalie kila la kheri huko alipo. Lakini nataka kusema nini? Katika ili eneo ambalo alochaguliwa huyo mtu, katika kuchaguliwa kutoka kutolewa hili eneo, amelitoa kwa ajili ya dini. Tukafikiria tutafanya kitu gani? Baada ya kufikiria tukasema tutafanya mambo mengi, ila la kwanza ambalo litalotakiwa kuanza nalo katika haya maeneo, tutajenga darasa la watu wakubwa, watu waijue swala yao na watu waijue Qur'ani yao. Kwa hiyo eneo tumeshalitenga lilipale, ndio maana tumelizungushia. Shekhe mmoja katupa ushauri akasema tulizungushie kwanza kwa siku ya leo, sijui ana maana gani, mimi sifahamu. Na baada ya hapa mwisho, shekhe wa wilaya, tunakuomba utaongozana na jopo lako katika kuzunguka lile eneo kwa ajili ya dua. Lakini haya maeneo yalivyotoa ni kwa ajili ya dini, kwa hiyo tutaanza na ujenzi wa pale wa darasa. Na darasa la pale watu wanafanya nini? Wanafanya maskhara. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika unapotoa katika lile darasa lile, mtolee mama yako, mtolee bibi yako, mtolee na watu wengine waliopita. Mtume anasemaje? Ukachukua kitu ukapeleka msikitini, hii 500 hii kwa ajili ya nini? Ya baba yangu. Mtume Mwenyezi Mungu anasema wanawatuma malaika wanakwenda kwenye ile roho, kwa sababu roho ipo, kinachokufa kiwiliwili. Anaambiwa mwanao Athmani bin Amri amekutolea swadaka siku ya leo, tena anataja kabisa 500. Kule anasema wayafurahuna, yule mtu aliyokuondoka kule anakuwa anafurahi. Kwa hiyo na imani siku ya leo kwa kitendo alichokifanya hawa watu wawili, yule bibi mazingira yake pale alipo sasa hivi roho yake na kwenye furaha mno. Tumswalieni Mtume Muhammad, tumswalieni Mtume Muhammad. La mwisho tunamalizia katika mji.